Na Kijumbe Brandi, nionyeshe njia. Kijumbe Brandi.
Haya ni maisha halisi, tunazungumza zaidi kuhusu maisha, na tupo na dada anaitwa Skola, ametuamini na kutupa yale ambayo amepitia kwenye safari ya maisha yake. Karibu sana, tusogee pamoja. Jana kuna sema ambayo tumekwama, Skola alipata nafasi ya kutueleza. Yupo kwenye maandalizi, wanapika chakula, wamepata mgeni. Skola anasema na hii ndo siku ambayo moyo wake umejawa furaha sana. Skola anasema ana furaha kwa sababu yu mtu aliyefika kwenye familia hapa kwa dada yake ni kipenzi cha roho yake, mwanaume ambaye ameuteka moyo wake, na amefika hapa kwa ajili ya utambulisho, yani zaidi kufahamiana na kumuonyesha dada yake kwamba sasa hayuko mwenyewe tena, yupo kwenye mahusiano na yupo na mwanaume ambaye anampenda sana. Skola anasema lakini akiwa yuko jikoni, anasema dada ametoka sasa, anakwenda pale sebleni ambapo ndipo mgeni amefika, lakini pia mume wa dada yuko pale, ni shemeji yuko hapo, amempokea mgeni. Skola anasema lakini nikiwa jikoni, Skola anasema alishangaa, alishtuka. Yani alisikia kama dada ameshtuka, yani dada ameshtuka, yeye si yeye, yani dada ndo ameshtuka. Skola anasema yeye aliendelea na majukumu, hilo ni kitu cha kawaida pengine kwa sababu yuko huko sebleni. Skola anasema lakini dada nakumbuka aliniita kwa sauti sana kuonyesha kama kuna kitu kimetokea. Skola anasema nimetoka spidi nafika sebleni, mume wa dada yani shemeji anamtuliza dada, anamwambia kwani ni nini? Nini kimetokea? Huyu mpenzi wangu yuko katulia tu. Katulia tu. Dada akasema haiwezekani. Haiwezekani mdogo wangu aende kwa mtu huyu. Haiwezekani kabisa. Sasa huyu kaka Skola anasema akawa ananyoosha kama mikono, yani kama haelewi chochote, yani kwa nini anakataliwa? Skola anasema yani huyu kaka anasema kwa nini anakataliwa? Ndio. Skola anasema mimi namuuliza dada, kwani kuna nini? Nini kimetokea? Dada natulizwa na shemeji, tulia basi, ni nini? Kwa nini unamtukana kijana wa mtu? Amekufanya nini? Kwani kuna nini? Maswali mengi kweli kweli, hata mimi nina maswali. Dada anasema haiwezekani, mdogo wangu hawezi kwenda kwenye familia hii, hawezi kwenda kwa mtu huyu. Kwani ni nani? Kamfanya nini dada? Nakumbuka nilizungumza na mpenzi wangu, mpenzi wangu akasimama akaniambia, Skola, tutachekiana, utanicheki. Huyu mpenzi wangu alibamiza mlango akatoka. Sasa sijui kuna nini hapa. Lakini mume wa dada, yani shemeji, kumbuka alijitahidi kweli kweli kumtuliza dada. Alimwambia kuna nini? Kwa nini hutaki? Kuna shida gani? Skola anasema anamtuliza, kuna nini? Yani masuala yanakuwa mengi kweli kweli. Lakini dada anasema haiwezekani. Sasa shemeji alitoka spidi baada ya kumpeleka dada chumbani kwa sababu kuna maneno wanatupiana. Huyu ni mdogo wangu, una uchungu naye wewe. Ni shemeji yako kama shemeji yako tu. Nimesema haiwezekani, hawezi kumchukua binti yangu, hawezi kumchukua mdogo wangu, hawezi kumuoa, simtaki huyu kaka kwangu. Sasa tumtaki kwenye familia yetu. Kwa shemeji akatoka chumbani baada ya kumpeleka dada. Sasa anatoka ananiulizia yuko wapi? Siku nasema mimi ninalia. Nikamwambia shemeji, mimi sitaki tena. Kila mtu nyie mnamkataa, kila kitu kwangu nyie mnakifanya kinakuwa mikosi, kinakuwa nuksi. Kaka, watu na shida gani? Mbona shangazi amempokea? Mbona shangazi amemkubali? Mimi ninamfuata tena. Nitafanya kama nilivyofanya mwanzoni, nitatoroka hapa mimi. Sijui dada na shida gani, sijui mmepanga njama, mimi sitaki. Nimempenda huyu kaka Ndio, nimempenda mimi. Mbona nyie mpo pamoja mpaka hivi? Mbona nyie hamjaachana? Hata kama mtu ana kasoro zake, dada amekutana naye huko wakakwazana, lakini ndo amenipenda mimi. Mimi sitaki, sijui kwa nini. Mwambie mke wako mpenzi wangu amemfanya nini. Skola anasema nimepaniki kweli kweli. Yaani namwambia shemeji yangu akamwambie dada. Lakini watake wasitake, mimi hapa nitatoroka, mimi nitaondoka hapa. Skola anasema yani hakuna utulivu hapa, hajatulia. Vyote ambavyo vimeandaliwa, kila kitu ambacho tumekiandaa wala havikulika, havikuweza kushuka kwa sababu ya vitu vilivyotokea. Skola anasema shangazi yangu aliniambia kitu. Aliniambia, unajua nyinyi watoto mnanichanganya sana. Dada yako ana shida gani? Huyo kijana ana shida gani? Kwa nini kamkataa? Kuna nini? Skola anasema mimi niko hapa nimechoka akili kabisa. Yaani nimechoka kwa sababu dada sijajua ana shida gani. Kwa nini huyu kaka amemkataa? Yaani kwa nini amemkataa huyu kaka? Skola anasema alipata nafasi ya kukaa na mpenzi wangu na kuzungumza naye. Nikamwambia unamfahamu dadangu? Yaani kuna nini kipo katikati yenu? Usiniambie nitulie, siku ya kwanza nimekuacha, siku ya pili nimekuacha, najua umeshajitafakari. Niambie sasa kuna nini? Skola anasema nakumbuka huyo kaka kaniambia kitu. Akaniambia, Skola, sisi ni wanaume. Unajua tuna mambo yetu, wakati mwingine tunaposema tumevuka basi tunajua tumeacha huko. Hatujui kama kuna kukutana. Mimi naomba nikueleze ukweli kwa sababu ninakupenda. Ni muda sasa umeshapita. Kwenye pitapita zetu vijana, kwenye pitapita zetu nilishakutana na dada yako. Nilishakutana naye. Tushakuwa kwenye mahusiano. Na mimi nilikuwa sifahamu hata kama ni mke wa mtu, yani nilikuwa sifahamu. Lakini tushabwagana ni muda sasa. Kwa hiyo tangu tumebwagana nafahamu kuwa ni mke wa mtu, lakini tuliachana kwa mambo mengine kabisa. Kwanza kabisa washikaji walipogundua kwamba huyu ni mke wa mtu walinionya kwa sababu niachane naye mara moja. Lakini pia dada yako hakutaka kabisa. Kwa hiyo matukio ndio yalitutenganisha. Ingawaje hata mimi nilikuwa niko tayari kuachana naye kwa sababu ya hicho kigezo kuwa ni mke wa mtu, na hakuwahi kunieleza kama yeye ni mke wa mtu. Sasa nimekueleza ukweli kwa sababu ninakupenda sana Skola. Mimi niko tayari sasa. Niko tayari kuanza maisha. Na ndio maana nimefuata kila kitu ambacho unanieleza ambacho kinahusiana na utaratibu wa kwenu. Kwa hiyo matukio, mambo ya nyuma ndio yameibuka pale. Nimekuwa mnyonge sana Skola, nimekuwa mnyonge kwa sababu nimemheshimu mwanaume mwenzangu, kwa sababu sikutaka nizungumze chochote. Naamini hata dada yako hana cha maana alichokizungumza. Pale ambapo mume wake anataka kujua ukweli, sijui kama amemueleza ukweli huu. Naamini hajamueleza ukweli, ila mimi ndo nakueleza.
Sasa sijui kwako wewe unalipokeaje, lakini mimi siwezi kukaa na kitu kiniumize niache kukueleza ukweli kwa sababu nakuhitaji kwenye maisha yangu. Skola anasema, nakumbuka nilimwambia huyu kaka, nikamwambia na mimi nikikueleza, nikikuambia hata shemeji pia shakuntaka mimi chupu chupu, yani iliponia chupu chupu anibake. Yani ninashukuru sana kwa sababu nimesimama kwenye msimamo. Sasa huku wamepita, ni mambo yaliyopita, mimi sijali wala nini. Taratibu zote ambazo umepanga kuzifanya kwangu mimi naomba usiziache. Alafu mbona dadangu afanani na anayoyafanya? Unajua wewe si mtu wa kwanza kunieleza. Labda nikueleze kitu. Nishakueleza, nisha kutafutiwa kazi nzuri tu, tena mshahara ni mkubwa kuliko hata huu, lakini nilikataa kwa sababu huyo mtu aliyekuwa anataka nipe nafasi alikuwa anataka rushwa ya ngono, na tayari ameshakutana na dada yangu. Licha ya dada yangu, kwa nini alale na mimi afu ndo anipe kazi? Hata kama ingekuwa kukutana na dada yangu. Lakini hicho cha kukutana na dada yangu kilinishangaza sana, kwa namna dada anavyotoa ushauri, kwa namna dada anavyoonekana ni mke mwema, yani kichwa kinapasuka kwa kweli. Yani naposikia taarifa za dadangu nashika kichwa, kumbe unaweza ukamtazama mtu machoni, lakini kumbe na mambo makubwa anayafanya. Alafu mimi wananiona mimi sijui sijatulia, kumbe changamoto dada nayo changamoto kubwa sana. Sasa sijui au ndo msemo unaosema ndege wafananao ndo wanaruka pamoja. Shemeji naye ana mambo ya kichini chini, anapenda sana totozi, yani ni mtu wa totozi, na dada naye anaruka na mambo yake. Sema dada anafanya kimya mno, huwezi kumuelewa. Kwa hiyo wewe kunielezea ambalo unanielezea, siwezi kustopisha mimi neema yangu ambayo Mungu ameniletea kwa sababu ya ujinga uliofanyika. Mimi naita ujinga kwa sababu umenipenda mimi, tunaanza kurasa mpya. Ulishakutana na dadangu, mmeshakutana mkamaliza. Kwisha. Yani mimi nataka kuangalia mimi future yangu. Shangazi ashakukubali, familia pia imekukubali, dada wala nipi pressure. Kwa sababu akiendelea kugoma, mimi nitamwambia naomba unieleze kinachokufanya unagoma, tena eleza mbele ya shangazi, eleza mbele ya wazazi. Najua tuweza kuendelea. Hata gugumia ndani kwa ndani, na sitaki ajue kama ninajua chochote kati yako wewe na yeye. Atakosa amani sana. Kwa hiyo mimi sio ni shida, ila tu naomba isije ikawa nalazimisha jambo hili, kumbe dadangu anazo sababu zaidi ya hizi ambazo umenielezea, nikajikuta namleta mpenzi wa dada nyumbani kwangu. Yaani nikajikuta mimi nafunga ndoa na wewe, alafu mwisho wa siku nyie mnaendelea na dada tena, unamrudia ex wako. Yaani mimi sitaki. Ni kweli mliachana na hamna chochote kinachoendelea kati yako na dada yangu, nataka nikijue, isije ikawa bomu likaja likanipasukia mimi na nitaumia sana.
Maisha halisi na Kijumbe Brand.
Okay, tupo katika wasaa maisha halisi taratibu na kupeleka sasa ili uendelee kuelewa maisha halisi na simulizi ya Skola. Ndio, Skola anasema, nakumbuka mwanaume huyu alinihakikishia kwamba hakuna chochote, ni mambo ya zamani, ni mambo ambayo yamepita.
Na dada hawezi kuzuia mipango yetu. Skola anasema mimi najua mpaka hapo tu, sijui zaidi. Nimeridhishwa na maelezo ya mpenzi wangu, nimeamini ni mwanaume anayenipenda sana, kwani kanieleza ukweli, na kama kanieleza ukweli basi ni mwanaume anayenipenda. Dada hajawahi kukubali kueleza chochote zaidi. Dada ananieleza uongo tu, anasema mara nimesikia, yani kuna sehemu nilikutana na taarifa za huyu kaka, ni kaka mchafuzi sana, najua habari zake, najua taarifa zake, sijui kabila lake. Yani maneno dada kila siku anakuja mapya. Shemeji naye ameishaamini, ananiambia hutaki kumsikiliza dada yako, utakuja kurushiwa jini tena kama huko ulikotoka mahusiano yale ya mwanzo. Ninamsikitikia shemeji kwa sababu haelewi chochote maskini, lakini mimi sitaki kufufua chochote kwa sababu najua nina mpango gani. Skola anasema siku zilisogea, taratibu zikasogea, kinachopaswa kufanyika kikafanyika. Skola anasema hakuna kilichobadilika zaidi. Dada ilibidi tu akubaliane na matokeo. Ndio Skola anasema rasmi huyu kaka, Skola anasema akanioa. Skola anasema sasa mimi rasmi ni mke wa mtu, sasa tupo katika ndoa. Skola anasema tupo tunaheshimiana sana na mwenzangu na tunapambana na tunapendana kweli kweli, wala si utani. Skola anasema siku zinasogea, tupo kwenye mahusiano, tupo kwenye kushirikiana kwa kila kitu, tupo kwenye ndoa sasa. Jambo wanasema jambo lake langu, langu lake. Skola anasema yani kila kitu ambacho kinapaswa kufanyika kinafanyika. Skola anasema mimi na huyu mwenzangu tulianza kupiga hatua. Mungu ni mwema sana. Hatuangalia nyuma, tunaangalia mbele, tumepiga hatua sasa. Skola anasema maisha yamebadilika. Huyu hakika ni mwanaume mwema kwenye maisha yangu. Skola anasema kuna mambo yameanza kubadilika. Nikizungumza hatua, kikawaida katika maisha yetu ya kila siku, kwetu sisi binadamu tunapiga hatua. Hatua ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani tulianzia kupanga, ndio sasa tumefanikiwa kujenga. Kwetu sisi ni hatua, ndio. Skola anasema sasa tuko kwetu. Skola anasema Mungu akatubariki pia na kausafiri, ndio kwetu hizi ni hatua, kwa sababu hatukuanza hivi. Skola anasema wakati siku zinasogea, mimi na mwenza wangu tunapambana na maisha yetu. Mungu alitubariki watoto wawili. Skola anasema upande wa dada yangu kuna waka moto, sio shangazi, sio ndugu, watu karibu wote wamekuwa wakisuluhisha kwa dada kila kukicha. Skola anasema kwa dada kila siku kumekuwa kuna waka moto, yani hakuna maelewano. Skola anasema dada, tunaelezwa kwamba dada amebadilika sana sasa hivi, hamheshimu tena mume wake, yeye anafanya kulipiziana. Mume akirudi asubuhi, dada anakaa baada ya siku mbili anarudi. Unajua, unapopewa taarifa hizi ngumu kuzipokea, ngumu kuziamini, kwa muonekano wa dada yangu, kwa maneno ya dada yangu. Dada naongea vizuri sana, ndio, lakini kwa namna ambavyo tunaelezewa vitu anavyovifanya na shemeji mambo anayoyafanya, Skola anasema imebaki tu kumuombea dada. Ndio. Skola anasema siku zikasogea. Nakumbuka ilifika wakati dada akanieleza, Anaambia natamani sana, kwa sababu ulikuwa na watoto wengine wawili wadogo, kuacha wale wakubwa na wengine, jumla ya watoto wa dada ni wanne. Sasa wao wawili wadogo wa mwisho hawa. Skola anasema dada akanielezea wanapata shida sana. Kwanza hana muda kukaa nao. Skola anasema dada amebadilika, nikamwambia wewe ni mama. Kwani ni mtu amekupa washikie umshikie hao watoto? Kwani unazungumza maneno kama yote, una muda kukaa na watoto wako kwa nini? Mambo yenu kaeni myamalize wewe na mume wako. Mkifanya hivi sisi tunajifunza wapi sasa? Na ni wewe ni dada yangu na mimi nilikuwa naishi kwako. Dada akaniambia ulikuwa unakaa kwangu, nilikutunza, nilikusaidia, na wewe ni wakati wako kusaidia pia watoto wangu. Hawa watoto wangu wanateseka. Ndio wananifanya mimi nirudi siku nyingine ya asubuhi au baada ya siku mbili. Safari nataka nikitoka nikae wiki, mwezi, nisionekane pale nyumbani. Kwa sababu naye pia ananikomoa. Yaani tunakomoana. Nimechoka. Nimeshachoka. Nipo hivi kwa sababu ya huyu mwanaume namna alilitaka niwe hivi. Sikuwa hivi. Mdogo wangu unanijua, unanijua mimi. Unanijua namna gani nilikuwa ni mwanamke nimetulia. Mwanamke ambaye sina mambo makubwa, sina mambo mengi. Lakini huyu mwanaume kidogo kidogo amefanya mimi nichetuke. Skola hujui mambo mengi tu. Mimi sijawa kichaa kuwa hivi nilivyo. Nimekaa kama mama wa nyumbani kwa muda mrefu. Nimepambana kidogo kidogo kwa biashara zangu ndogo ndogo. Kama vile sijui chochote. Kama vile labda mimi sina elimu. Nimeenda kuomba kazi sehemu nyingi, wananitaka mimi nitoe rushwa wa ngono, nikawa nakataa. Skola mdogo wangu. Lakini nikaona mwanaume wangu mimi hatulii. Hatulii kabisa, narukaruka. Nikaona mimi siendelee kukaa kama zoba. Nitakaa kama bwege mpaka lini? Nikae tu kifalafala mpaka lini? Ilibidi nikueleze kweli mdogo wangu, utanisamee. Ilibidi nimkubalie kuna yule kaka aliyekuambia na kupatia nafasi. Hicho alichokuwa nakitaka kwako ndio kwangu mimi alikitaka na alikipata. Na nilikuwa niko radhi kumpatia anachokitaka ili nipate kazi, nitoke pale nyumbani. Na mimi niyo nafanya kazi. Skola anasema nakumbuka nimemwambia dada, lakini mnanifanya niogope sana. Mimi niko tayari kuwatunza watoto, kwa sababu kwangu mimi kuna amani yote. Hata binti ambaye yuko hapa anafanya kazi, nimepata binti mzuri, namshukuru Mungu. Watoto wangu wako vizuri tu. Wewe ni dada yangu, hakuna shida, lakini angalieni ya mambo myamalize. Sasa mbona mnashindana? Tupo na rafiki anaitwa Skola. Skola na mengi ya kutueleza hapa, tunazidi kusogea mbele zaidi kupitia pa Radio Kwizera FM. Ndio, Skola anasema. Skola anasema nakumbuka nilibeba jukumu sasa la kuweza kumsaidia dada yangu. Watoto wake ni watoto wangu kabisa. Kwa hiyo nilibeba jukumu hili, lakini siku zote nimekuwa nikiwaombea kwa Mungu. Siku moja, kwa namna dada yangu ananipenda, nikikumbuka dada alivyokuwa anaumia, anapata shida, anapata uchungu kwa ajili yangu, ndivyo ambavyo kibao kimegeuka. Yaani mimi ninaumia kweli. Mwanzo nilikuwa naamini dada hata hanipendi, dada hanijali, lakini ninapozidi kukua na kupata ufahamu na kupata maarifa, na mimi sasa nipo kwenye familia, najua maisha yalivyo, nimeona kumbe dada alikuwa ananipenda sana. Lakini kwa nini mambo kwake yameanza kubadilika ghafla? Kwa nini vitu vimebadilika? Kumbe sumu ilikuwa imepandwa muda mrefu. Mimi sifahamu. Nilikuwa nikiona dada anacheka, dada anafurahi, nikaamini kwenye ndoa kuna raha kweli kweli. Yaani naamini kumbe huku patamu pananoga. Kumbe dada alikuwa anaficha maumivu ambayo hapa leo ndo ananielezea kwamba kumbe alianza yote na dada anafanya kulipiza yote baada ya kuona ameshindwa kuyabeba na pasipo kumshirikisha yoyote yule.
Njia yaliona kwake ni saini ya hii na yeye kubadilika. Ndio Skola anasema naumia sana. Siku zote nimekuwa nikimwombea dada pia, nikimtia moyo, nikimwambia hapana, hapo ni kwako, huo ni mji wako na huyu ni mume wako, na hakikisha kabisa mnayatengeneza. Skola anasema lakini siku zote jambo likiwa likilipuka limelipuka. Kumbuka ilifika hatua dada akahama nyumbani kabisa. Yani nikitaka kujua, nikiongea na dada, nikitaka yani ni yeye kama yeye, nani aseme hata asikilizwe tena. Nakumbuka shangazi aliongea kwa nafasi yake, ndugu wote walipata nafasi ya kulisuluhisha ile jambo, lakini lilishindikana. Skola anasema sasa kila mtu ana maisha yake. Skola anasema shemeji yeye ameendelea, dada na yeye ameendelea. Taratibu, nyakati zingine nawasiliana na dada hata kwenye simu, bado namuona yupo sehemu za starehe, yani yes, kwenye mabaa huko, majira ambayo si majira rafiki na sio majira ambayo nilizoea kumuona dada. Majira haya dada anakuwa yuko nyumbani kwake ametulia, lakini akipokea simu unaona kabisa dada hapa yuko mbwi, yani amewaka kweli kweli. Skola anasema mimi na mume wangu tulizidi kupambana, na mimi siku moja nikasema namuomba Mungu sana sana isije yakatokea haya iliyotokea kwa dada yangu. Skola anasema nakumbuka nilipewa nafasi ya kupumzika kazini kwa sababu nipo kwenye kipindi ambacho nategemea kujifungua tena. Huyu ni mtoto kwangu, anakuwa ni mtoto wa tatu. Skola anasema namshukuru Mungu, lakini wakati huu ama nyakati hizi nilipata changamoto kidogo, si kama mtoto wa kwanza na wa pili. Safari nilipata changamoto kidogo kwenye masuala ya uzazi. Skola anasema hii kanilazimu sasa shangazi aliwasiliana na mume wangu mimi niende kwa shangazi. Sisi ama mimi na shangazi, shangazi hapendi kusikia napata changamoto yoyote kwenye maisha yangu. Shangazi amenilea mimi, amenitunza, yani mimi ni mtoto wake. Mara nyingi husema hivyo, ingawaje mimi wako baba na mama, lakini mimi nimekulia kwa shangazi mpaka nakuwa nafahamu, mpaka nakuwa binti na kuwa mkubwa kabisa. Ni kwa sababu shangazi ya kubarikiwa mtoto kabisa kwenye maisha yake, na ni watu wenye uwezo mkubwa sana wa kiuchumi, vitu kama hivyo, lakini yaliomba sana mimi nikae naye pindi nilipozaliwa tu. Kwa Skola nasema ni kama zawadi kwa shangazi yangu wazazi waliitoa, lakini mimi bado nitasema mimi ni wazazi wangu wako, lakini shangazi ndo kama mama yangu, ndo kila kitu, kwa sababu ya tangu mdogo nimekulia hapo. Skola anasema mama na baba walisema hakuna shida, sehemu rahisi kwenda ni kwa shangazi. Nikajifungulia hapo, yani nikapata huduma ya uzazi hapo, baada ya kuonekana na changamoto kidogo kwa awamu hii, yani kwa ujauzito wangu awamu hii. Skola anasema mtoto ilionekana na changamoto, ndio. Kwa Skola anasema basi shangazi alinichukua, kwa nilimuacha mume wangu hapa, na mume wangu mara kwa mara alikuwa anakuja sasa kwa shangazi mpaka siku na kwenda mimi kujifungua. Skola anasema nimeendelea kuwepo kwa shangazi hapa kwa nyakati hizi, Mungu akanijalia nikajifungua salama, lakini nilikaa hospitalini sasa kwa muda kutokana na changamoto ambayo alikuwa nayo mtoto wangu. Skola anasema kwa nyakati zote hizi simlaumu dada yangu, kwa sababu kimsingi kwamba dada amebadilika, yani si yule tena.
Sio kwamba ananichukia, lakini naona kuna mabadiliko kwake. Binafsi taratiba yake mwenyewe inakuwa ni nzito. Hata kazini anapofanya kazi kuna ile minong'ono, kuna yale maneno maneno, watu wanasema dada amekuwa ni mtu wa ajabu sana. Ruhusa ambazo hazina mpangilio, uvivu usiokuwa na mpango, lakini pia kulewa sana. Kwa hiyo hata kutofika hospitalini, mimi nilibeba udhaifu wake, niliona si yeye, yani niliona si kwamba hajafika kwa sababu ananichukia. Dadangu ananipenda sana, lakini tayari kuna namna na kuna hali anayoipitia. Skola anasema, lakini nakumbuka nikiwa kwa shangazi nimesharuhusiwa, dada alifika, aliniomba msamaha sana, akaniambia nisamee mdogo wangu, hongera pia. Skola anasema dada akaniambia mume wako anakupenda sana, mheshimu sana. Nikamwambia asante dada. Ndio, Skola anasema siku zikasogea.
Maisha halisi na Kijumbe Brandi, nionyeshe njia, Kijumbe Brandi.
Haya, Skola anasema nakumbuka siku zimesogea, lakini unajua kuna mabadiliko nimeona kwa mume wangu. Tena Skola anasema kila siku lazima afike kwa shangazi, yani lazima afike kujua maendeleo yangu mimi, ajue, yani kujua ninaendeleaje, mtoto anaendeleaje pia. Skola anasema lakini nimeanza kuona kuna mabadiliko. Mume wangu anakuwa busy sana, amekuwa ni mtu wa kuomba sana ruhusa, yani kuniambia ametengwa, yani sitaweza. Skola anasema kwa wiki anaweza kaja tu mara mbili. Unajua maana kila siku mtu alikuwa anakuja kila siku, akitoka kazini lazima apitie hapa kwa shangazi, lakini sasa akaanza kupunguza, kwa wiki anaweza kaja mara mbili. Kwangu mimi ni siku nyingi, kwa sababu amekuwa anakuja kila siku, sasa amekuwa anakuja mara mbili. Na si kwamba pengine amebadilishwa kitengo kwenye kazi anayoifanya kinamfanya anakuwa busy, mbona nafasi yake ya kazi iko vile vile? Na kwa sababu tunafanya kazi sehemu moja, kwa mimi ninafahamu mume wangu ana position gani, ana nafasi gani kazini. Sasa kwa nini yani majukumu yameongezekaje wakati nafasi yake ya kazi ni ile ile? Sijui unaelewa, unanipatapata hapo. Unanielewa sasa eh? Skola anasema nilikuwa najaribu kuligawanyisha hili jambo, lakini kama nakosa jibu.
Pata bima ya gari, pata.
Maisha halisi na Kijumbe Brandi, nionyeshe njia, Kijumbe Brandi.
Yes, haya ni maisha halisi. Popote ulipo, karibu sana rafiki, unaendelea kusikiliza na kufuatilia kupitia pa Radio Kila FM. Uko wapi hivi sasa? Unafuatilia maisha. Skola anasema nyakati hizi nyakati ambazo nimeona kama kuna mabadiliko, yani kuna mabadiliko kwa mume wangu. Skola anasema nakumbuka shangazi aliniona kama sina utulivu. Unajua mtu mzima, yes, watu wazima wakati mwingine unajua wanasema yani mimi sina utulivu, yeye anafahamu. Kwanza kabisa shangazi akawa ananitia moyo, ananiambia mtoto kama analia sana anasumbua, inaonekana hapa apati yani ashibi, yani unaonekana kuna kitu wewe unawaza, unashindwa kumnyonyesha mtoto, yani unashindwa kuwa sawa, kuna kitu nini kinakusumbua. Wiki mbili mfululizo sasa na kuona huko sawa. Sasa shangazi ya pindi kuona mimi niko kwenye wakati mgumu kabisa. Nakumbuka nimemwambia shangazi mimi simuelewi mwenzangu, yani na kuna mabadiliko nayaona makubwa sana. Inafika tu mpaka natamani nirudi nyumbani, lakini ndio hivyo bado sijawa sawa.
Bado mtoto hajawa sawa. Shangazi akaniambia sasa hutakiwi kuwaza hivyo. Ni kiasi cha kujua kinachompa ubize ni nini. Sasa hicho wewe hutakiwi kujua wewe. Mimi nitamuuliza. Wewe unapata kitu uniambii mimi? Mimi nitamuuliza. Kwa sababu hata mimi sijamuona. Sasa naona tuna muda unapita. Anakuja kwa kubipu bipu sana. Nitasema naye. Alafu unajua akina baba wanakuwa na mambo mengi wanakutana nayo. Kwa hiyo usio unawaza sana mambo fulani fulani na kuelewa. Punguza kidogo kawivu wako, kapunguze. Wanatingwa wakati mwingine. Hata kama unajua yuko kwenye nafasi gani, hata kama unajua anafanya kazi gani, lakini yeye ni binadamu, alafu anabeba jukumu zito, yani amekubeba wewe, yani yeye kila kitu. Sasa lazima umpe muda kidogo, na kwenye kumpa muda ni kwenye kumuombea pia. Sawa? Nikamwambia sawa shangazi, basi usiwaze tena. Skola anasema shangazi aliniahidi atasema naye. Skola anasema lakini hata mimi napata nafasi ya kuzungumza naye, lakini kwa uchache sana. Mara nyingi ananiambia yuko busy. Mara nyingi ananiambia yuko busy kweli kweli. Skola anasema nakumbuka siku zinasogea, nikamuuliza shangazi, umesema naye tena? Shangazi akaniambia ndio, nilikwambia, kumbe ni hivyo, ni ubize tu mwanangu. Ila ameniahidi atakuja, na naona kuna mambo mengi mbona napambana nayo tu. Swala la yeye kuja tu, wala usijali, atakuja. Unajua naye akija kila siku hapa mambo mengine yatakwama. Lazima umpe nafasi mwanaume pia apambane. Nikamwambia sawa shangazi. Skola anasema tuna ratiba ya kwenda hospitali kwa ajili ya kuendelea kumpeleka mtoto wangu. Skola anasema shangazi alinipa dereva kama kawaida yake. Hii siku shangazi akasema yeye hatopata nafasi, ila kila kitu kitakuwa sawa. Takwenda na dereva wake, na unajua tena utu uzima. Kwa shangazi akasema kidogo ana changamoto na nafasi pia. Kwa hiyo kuna mambo yake hapa nyumbani anayaweka sawa, lakini kila kitu kiko sawa. Sisi twende tu hospitali. Skola anasema nakumbuka tulipotoka nje ya ile geti hapa kwa shangazi, nakumbuka nilimwambia dereva, nikamwambia sikia nikwambie, utanipeleka hospitali, wakati wa kurudi utanipitisha kwangu. Dereva akasema dereva akaniambia hapana, hapana Skola, kwa sababu shangazi anasema twende na kurudi. Skola anasema nikamwambia dereva nisikilize, shangazi anasema twende turudi, mimi nakwambia tunakwenda kwangu unapita, najua kinachokusumbua ni kitu gani, shika hii. Skola anasema nilichukua shilingi 20,000 nikampa dereva, nikamwambia hiyo ni ya kwako, najua ile gari halijawahi hata siku moja kutozwa mtu alipe hela ya mafuta kwenye ile gari. Shangazi hana shida hiyo, hana roho hiyo kwanza, ila hii 20,000 nimekupa si uweke mafuta, najua gari lina mafuta, hii nimekupa wewe, nahisi kama na uteketeza muda wako. Sasa sikia kwamba hii nimekulipa, najua kabisa wewe hata siku moja hujai kulipwa hiyo kwenda na kurudi tu ulipo 20,000. Hasa mimi nimekupa. Kwa hiyo utanisikiliza, utanizungusha napotaka, utanirudisha nyumbani muda na utaka kwa shangazi, lakini mpaka nipite kwangu, na kwangu nitaenda muda na utaka mimi. Skola anasema dereva kaniambia sawa, hapo umeongea. Skola anasema mimi na dereva alinipeleka mpaka hospitali. Baada ya kumaliza taratibu zote za kihospitali kumalizika zote kwa mtoto wangu, sasa wakati tunarudi nikamwambia basi tutapita nyumbani kwangu.
Skola anasema wakati mimi natoka hospitali niliwasiliana na mume wangu. Nakumbuka na chati naye ananijibu kwa utaratibu sana, yani yuko slow. Yani kunijibu naamini pengine yuko busy. Skola anasema nikasema hapana, ngoja nimpigie simu mume wangu. Skola anasema nilipigia simu mume wangu, alipokea simu. Nikamwambia uko wapi? Akaniambia nipo kazini, niko busy kweli kweli. Nikamwambia leo unakuja nyumbani, nataka nikuelezee mtoto anavyoendelea. Siku nasema mume wangu akaniambia leo ninavyoongea na wewe hapa nimetingwa, kesho nipo mapema sana nyumbani nakuja, nije niangalie maendeleo pia ya mtoto wangu, nijue pia na wewe unaendeleaje, alafu kuna kitu nitakuletea. Sawa mke wangu. Alinieleza maneno matamu kwelikweli mpaka nikamwambia dereva sijui tugeuze tu. Nikamwambia mume wangu, kwa hiyo utakuja kesho? Nitakuja kesho mke wangu, nimekumisi sana, nimemisi sana mwanangu, nakuja kesho. Skola anasema mimi nakumbuka nilimwambia mume wangu, basi kama utakuja kesho, sijajua unaniletea nini, lakini kuna nguo zangu nataka uniletee kwa shangazi. Napata changamoto sana, nishazizoea, yani hasa wakati wa kulala, naomba uniletee ziko hapo kabatini. Siku nasema mume wangu akaniambia hakuna shida, hakuna shida, kitu kitakuwa sawa, nitakuletea. Sawa mpenzi wangu, nakupenda sana. Sasa siku nasema kati ananiambia nakupenda sana, akataja jina la dada yangu. Siku nasema nikamwambia unasemaje, mbona sikuelewi, mimi nani? Akasema hamna kilichoharibika. Sasa si unajua shemeji nachanganya sasa, unajua wakati mwingine nikamwambia sikuelewi mume wangu na nini. Siku nasema mume wangu alikata simu, na mume wangu anaamini mimi siwezi kutoka kabisa hapa nyumbani. Skola anasema nilimwambia dereva sasa naelekea huko kwangu, nina wasiwasi sana, nina mashaka sana. Skola anasema
Maisha halisi na Kijumbe Brandi, nionyeshe njia, Kijumbe Brandi.
haya, unamfuatilia Skola ukiwa wapi? Kisa na mkasa maisha ya rafiki anaitwa Skola. Skola huyu ambaye tunamsikiliza hapa basi ni binti ambaye ni mwanamke ambaye pia tutapata nafasi ya kuwa naye siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 8 pale siku ya Malkia Day Out. Hii ni event kubwa sana kwa kanda nzima, inafanyika hapa mkoani Kilimanjaro. Yes, sio tu ya kaudogo, ni kubwa sana. Natamani kukuona wewe ambaye umekuwa ukijifunza hata kwa mwaka jana ulipohudhuria Malkia Day Out. Yes, kwa mwaka huu inafanyika tarehe 10 mwezi wa 8. Tiketi zimetangazwa muda mrefu, vitambaa vimeshatangazwa muda mrefu, sijajua kama bado hujapata mpaka dakika hii. Basi kama bado hujua unapitwa kweli kweli. Yes, nenda kwenye vituo ambavyo vimetangazwa kwa siku zote umevisikiza hapa kupitia Radio Kili FM. Kachukua kitambaa chako hata kuanzia kesho na mapema. Yes, kachukua kitambaa chako, kachukue tiketi yako ili ujipange kuwepo. Mimi nitafurahi sana kukuona Malkia Day Out na Kijumbe Brand. Nitafurahi sana kukuona kwa sababu hii tumeandaa kwa ajili ya kukupa elimu wewe ambaye umekuwa ukiona upo mwenyewe kwenye changamoto unazokutana nazo. Hebu njoo kutane na wanawake ambao wao wamepitia magumu na wamesimama wakafanikiwa na leo wanatoa shuhuda zao. Yes. Kwa hiyo wewe utakayefika pale utaimarika zaidi, tena zaidi ya jana, zaidi ya siku zote. Hutatoka mtupu. Waliokuwepo mwaka jana walijua kile ambacho walikipata. Kumbuka sare yetu sisi ni kitambaa na ni tiketi ambayo unapata kwa pamoja tarehe siku ni tarehe 10. Panga kuwepo, usikose kabisa. Yes, ndio. Mimi kwa leo naomba nikwame hapa, sina la ziada. Naomba kesho tukutane kuweza kujua yes, rafiki yetu Skola anatueleza nini, alifanikiwa kwenda nyumbani na alipofanikiwa kwenda nyumbani amekuta nini kinachoendelea. Sijui Wewe unahisi nini? Kuna mtu ameshaanza kujijibu, pengine kama sio hicho ambacho nakifikiria wewe. Wacha tuone kesho Skola anatueleza nini. Usikariri. Tusikie simulizi kesho itasemaje. Ndio, mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha, naomba nikutakie usiku mwema.